Habari ya kwako ndugu mtazamaji wa G24 Swahili. Karibu kwenye mjumuiko wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia hapa kwetu leo, na taarifa ambazo ninazo hapa: Marekani yaipongeza Nigeria kwa uchaguzi mkuu na kutoa wito kwa utulivu nchini humo. Lakini taarifa kutoka UNISFA ya laani harakati za watu wenye silaha katika sehemu ya kusini mwa Abyei. Mikoa ya kusini na mashariki mwa Ethiopia inaendelea kukumbwa na athari za ukame. Hiyo ni taarifa kutoka kwa Umoja wa Mataifa. Lakini Macron aanza ziara ya mataifa manne barani Afrika. Naam, ikiwa leo ni Machi 2 mwaka 2023, taarifa ya kwanza inasema Marekani imepongeza Nigeria kwa kuchaguliwa kwa mgombea urais wa chama tawala Bola Tinubu, huku ikitoa wito kwa utulivu, huku kukiwa na shutuma za wizi wa kura na wasiwasi juu ya hitilafu za kiufundi. Tinubu alitangazwa mshindi siku ya Jumanne kutokana na uchaguzi wa Februari 25 katika nchi ya kidemokrasia yenye watu wengi zaidi barani Afrika. Marekani inawapongeza watu wa Nigeria, rais mteule Tinubu na viongozi wake wote kisiasa. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje Ned Price alitoa taarifa hiyo. Uchaguzi huu wenye ushindani unawakilisha kipindi kipya cha siasa za Nigeria na demokrasia, ni taarifa ambayo msemaji aliongezea. Ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kulinda amani huko Abyei, UNISFA, ulilaani harakati za watu wenye silaha katika sehemu ya kusini inayojulikana kama Boksi ya Abyei siku ya jana Jumatano, wakati wanajeshi wakiendelea kuonekana. Ujumbe huo una wasiwasi mkubwa kwamba maendeleo haya ya hivi karibuni katika sehemu ya kusini ya Abyei yatazidisha mzozo katika eneo hilo na kusababisha mateso yaliyoelezeka na wasiwasi wa kibinadamu kwa raia katika eneo hilo. Kwa mujibu wa msemaji wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa, ujumbe huo ulibainisha kuwa boksi la Abyei unasalia kuwa eneo hili silo la silaha ambalo halipaswi kuwa na nguvu yoyote iwe ya kawaida au yenye silaha ya jumuiya zote mbili. Kwa hiyo ni muhimu kwamba wote waheshimu maazimio husika ya Baraza la Usalama katika suala hili. UNISFA ililaani mapigano mapya ndani ya nje ya mipaka eneo hilo na kuzitaka pande zote kusitisha mapigano na kuruhusu mchakato wa kisiasa kusuluhisha mzozo unaoendelea. Wanasisitiza kuwa ni kinyume cha aina yoyote ya upelekaji wowote wa wanajeshi usioidhinishwa ndani ya eneo hilo. Taarifa kutoka Umoja wa Mataifa unasema pamoja na washirika wake wa serikali walitoa ombi la karibu dola bilioni 4 kuwasaidia zaidi ya watu milioni 20 nchini Ethiopia mwaka huu kwa ajili ya kuwapatia msaada muhimu, ikiwa ni pamoja na chakula, lishe, huduma za afya na misaada mingine muhimu. Kwa mujibu wa msemaji wa katibu mkuu wa umoja huo wa Mataifa, walipewa taarifa kwamba mikoa ya kusini na mashariki mwa Ethiopia inaendelea kukumbwa na athari za ukame mbaya, ambapo waliuzungumzia kidogo baadhi ya maeneo ambayo yanaendelea kukabiliwa na milipuko wa kipindupindu, huku visa 1100 vikirekodiwa mpaka sasa. Katika wiki za hivi karibuni, maelfu ya watu wamekimbia ghasia huko Somaliland hadi mkoa wa Somali. Huko kaskazini mwa Ethiopia, wamesema ufikiaji wa misaada ya kibinadamu unaendelea kuboreka kufuatia makubaliano ya kukomesha uhasama. Ingawa maeneo machache yamesalia kuwa magumu kufika, wao pamoja na washirika wa NGO na serikali wamepeleka zaidi ya malori 4400 ya bidhaa za msaada katika mkoa wa Tigray tangu katikati ya Novemba, ikibeba karibu tani 180,000 za chakula na vifaa vingine vya misaada. Lakini msaada huo unahitaji kuendelezwa. Zaidi ya watu milioni 8.5 kwa sasa wamelengwa kwa msaada wa chakula kote Afar, Amhara na Tigray. Taarifa ya mwisho nasema Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ameanza ziara ya mataifa mengine manne barani Afrika wakati kukiwa na kampeni kali za kupinga taifa lake iliyopelekea kuondolewa kwa vikosi vyake vyote kutoka Mali na Burkina Faso hivi karibuni. Ziara hiyo itampeleka Gabon, Angola, Jamhuri ya Kongo na DRC. Siku chache kabla ya kuanza ziara yake, Macron alisema kwamba Ufaransa ingechukua mwelekeo tofauti katika uhusiano wake na bara la Afrika kwa kuwa unyenyekevu mkubwa, na kama mojawapo wa mbinu mpya katika mkakati huo, vituo vya kijeshi vya Ufaransa barani humo vitageuzwa kuwa vya mafunzo ya kijeshi, wakati baadhi hatimaye vitaendeshwa kwa ushirikiano na mataifa ya Afrika. Miongoni mwa mataifa yanayotembelea Gabon na Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yalikuwa koloni za Ufaransa.
Kujitenga kwa Ufaransa na mataifa ya Kiafrika kulitoa nafasi kwa makundi mengine kupenya kama lile la kijeshi la Russia na Wagner ambapo limekita mizizi nchini Mali na kwenye Jamhuri ya Afrika ya Kati ambapo nalaumiwa kutekeleza ukatili kama vile mauaji, ubakaji na mateso. Vifo kutokana na makundi ya kigaidi barani Afrika viliongezeka kwa takribani asilimia 50 mwaka jana na kufikia zaidi ya watu 19,000 hasa maeneo ya magharibi mwa Sahel, kulingana na ripoti kutoka kituo cha masomo maalumu Afrika. Hata hivyo, kwenye hotuba yake Macron alisema kwamba taifa lake halitakubali kulaumiwa kutokana na kudorora kwa hali ya usalama nchini Mali wala kukubali Ufaransa itumike kama kisingizio. Na huo ndio mwisho wa mjumuisho wa taarifa zetu mbalimbali ambazo nimekuandalia kwetu kutoka kwetu hapa G24 Swahili. Kwa taarifa zaidi tembelea tovuti yetu ya www.g24tv.com kwa taarifa zaidi, lakini tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter kama G24 Swahili.